Hadi fungu la 18. Jana nikiongea mzee wangu wa kanisa kule Temple of Praise Bwana Martin aliniandikia akaniambia, Pastor, ulipokuwa unasema Biblia ulisema Biblia ni hadithi, ni hadithi ya miji miwili, ukasema na ni Jerusalemu, Yerusalemi. Mlisikia hiyo? Hamukunirekebisha. Sasa wewe Ezekieli na wewe uko karibu na mimi kuliko Martin. Sasa nikasema sikujua, nilisema tu ni Yerusalemu na Yerusalemu. No, ni Yerusalemu na Babylon. Okay, so the second city Babylon. Thank you Martin. Kwa hivyo Yerusalemu na Babeli. Those are the two stories you find, I mean the cities you find katika Biblia kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo utaona ya kwamba alianzana na Jerusalem na Babylon. Ukisoma Mwanzo 14, Abrahamu anaenda kuokoa ndugu yake, I mean nephew yake, akirudi akaenda kwa huyu mfalme anaitwa Melkizedek. Melkizedeki. Huyu ni mtu wa ajabu katika Biblia anaitwa Melkizedek. Melkizedek alikuwa ndiye mfalme wa Salem. Salem hiyo peace, the city of peace, ambayo ilikuja pia kuwa ni mji wa Daudi, the city of David, ambayo ilikuja kuwa ni the city of Jesus. Na Yesu alichukua hiyo, alafu ndio inakuwa ya mbinguni pia Jerusalem, ya mbinguni. Jar Salem, right, nyumba ya amani. Melkizedek huyu ukisoma habari zake, Biblia inasema hakuwa na mama, hakuwa na baba, hana mwanzo hana mwisho. Hiyo ni Wahibrania 7. Utakaposoma hiyo, kumbe hata hiyo ingekuwa ni swali, ni nani ambaye hakuwa na baba wala mama? Nimejiharibia hapo, lakini sawa tu. Sasa huyu Melkizedek ambaye hakuwa na mama au baba, no beginning. Ukisoma usichanganyikiwe, usichatanishwe ni nani ambaye hana mama. Maana mtu mmoja tu duniani ambaye hakuwa na mama ni Adam. Wengine wote wako na mama, wako na baba. Huyu Melkizedek maana yake ukisoma Wahibrania 7 ni kile anazungumzia Paulo ni order ya ukuhani, kwa sababu kuna ukuhani mara mbili kwa Biblia. Kuna moja inaitwa Melchizedek order na ingine inaitwa Levitical order. Melchizedek order ndio haikuwa kwa sababu umezaliwa na kuhani. Haya, lakini Levitical order ni order ya Walawi. Lazima ungezaliwa na kuhani na ni lazima ungekuwa mtoto wa kwanza, firstborn. Kutoka kwa Harun, mtoto wake wa kwanza ni high priest, huyo mtoto wake wa kwanza ni high priest hivyo. Na hiyo Levites wote, Walawi wote walikuwa ni wakuhani, makuhani. Isipokuwa kulikuwa na high na wengine wanafanya kazi nyingine, kulikuwa na kuhani mkuu na wengine wanafanya. Sasa hawa Walawi ndio sasa wako na wako na mwanzo, wako na pale ilianza. Na Yesu alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipopasuka. Nimekumbuka kaswali hapo, hako kaswali kanakuja. Kwa hivyo pazia la hekalu ilipopasuka, ukuhani ukaisha hapo, kwa sababu hata mwanakondoo alikuwa anachinjwa. Kifo cha Yesu Kristo kilimaliza ukuhani huo, ukaisha, done. Na Yesu akawa ndiye kuhani mkuu, na hata sisi tunaitwa makuhani today. Ndio ukiona kitabu cha Wahibrania, ukisoma kitabu cha Wahibrania chote utaona inatuonyesha what was superior. Kuhani huyu ni superior, huduma zake ni superior, ziko juu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe wakati Levitiko ilipoisha, yeye mwenyewe pia ni kuhani. Yesu ni kuhani by the way. Na akiwa kuhani hakuwa wa laini ya Lawi, hakuwa kwa hiyo laini. As a matter of fact, anasemekana yeye ni simba wa kabila la Yuda. Sio, lakini ni wa kabila ya Yuda na ni kuhani. Sasa atakuwaje kuhani na ni wa kabila la Yuda? Ndio sasa anaangukia sasa order ya Melkizedek. Yeye hana mwanzo na hana nini? Hana mwisho. Samahani, hiyo haikuwa pati ya mafundisho leo, lakini ni sawa. Kesho nitawauliza swali ile imekuja kwa kichwa, swali la hapo kwa msalaba. Fikiria tu mambo yalifanyika pale kwa msalaba, hapo tu nitauliza. Sawa sawa. Na hata nitakwambia itakuwa ni acha leo niwaambie kabla, ili kesho upite. Nitakwambia anza leo. Swali linakuja kesho na kupatia majibu leo. Amen. Kwa hivyo swali nitauliza ya pazia. Pazia ile ya wakati Yesu alikufa. Na alikufa katika Mathayo 27. So utaipata, nimekupatia majibu. Ukianguka kesho lazima hata wewe. Bwana asifiwe. Sasa twende katika kitabu chetu cha Ufunuo 13.
Nilikuwa tunarekebisha hiyo ya kwamba Biblia ni hadithi ya miji miwili. Kitabu ni cha Ufunuo 13 fungu lile la kwanza, 11, anasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Ukisikia katika hii fungu au katika passage hii, anatuelezea kuhusu mnyama, na amesema akianza, amesema ya kwamba kisha nikaona. It's a continuation ambayo tunaona mnyama wa kwanza ambaye katika fungu la kwanza hadi fungu la 8 alipoondoka kukatokea mnyama wa pili. Mnyama wa kwanza alikuwa kama chui na alikuwa na mdomo wa simba, miguu ya dubu, na akona pembe 10 na vichwa 7. Kichwa kimoja ndicho kilitoa makufuru, na dunia yote ikamstaajabia huyo mnyama na ikamwabudu huyo mnyama, na wakaabudu joka, yeyote ambaye jina lake halikuwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Hao ndio watakaoabudu joka. So you don't have to worry about that, kwa sababu wewe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kama utaabudu joka ndio utajitoa mikononi. Lakini anasema namna gani? Huyu mnyama wa pili ambaye alionekana, anaonekana akiwa na tofauti kabisa, ako tofauti kidogo na yule mnyama wa kwanza. Kwa nini? Ni tofauti kwa origin. The origin is different. Kule alikotoka, alianzia wapi? Yeye kule alitoka ni tofauti na yule mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza alitoka baharini, huyu mnyama wa pili ametoka katika nchi. Mnyama wa kwanza na wa pili, tofauti ya pili ni kile tunaita the ranking, ya kwamba sehemu yao ya ukuu. Huyu wa pili ni subordinate, ako chini ya yule wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu fungu la 13 litatuelezea atafanya jambo kuhusu huyo mnyama wa kwanza. Kwa hivyo yeye ni namba ya pili. Na pia ya tatu ambayo ni tofauti ni vile anavyoonekana, the appearance. Muonekano wake ni tofauti na wa kwanza, kwa sababu wa kwanza ni kama chui, lakini huyu wa pili ana pembe mbili kama za mwana kondoo. Tunapoangalia ya kwamba ana pembe mbili kama mwana kondoo, ambaye anayefanya aitwe the lamb-like beast, inaonekana ya kwamba ana upole wa mwana kondoo. Ni mnyama ndio, lakini ana upole wa mwana kondoo. Hizi pembe mbili zinaonyesha tabia ya mwana kondoo. Na hizi pembe mbili pia, kumbuka tulisema katika unabii, unapoona mnyama mara moja unajua huo ni ufalme. Na kichwa cha mnyama unajua ya kwamba ni kiongozi wa huo ufalme. Na pembe ni authority. Unaposoma usikie pembe au crown, taji, ujue ya kwamba ni mamlaka au nguvu za huo ufalme. So tunapokuja kwa huyu mnyama wa pili, tunaona ako na pembe mbili, hivyo inaonyesha authority na some powers. Huyu mnyama wa pili atakuwa na sehemu mbili ambazo hazitashikamana, atazitenganisha. Kwa hivyo atakuwa na nguvu za kiserikali na nguvu za kidini. Kitu ambacho ni cha kuvutia kwa mnyama huyu wa pili ni ya kwamba yeye mwenyewe ana tabia Za mwana kondoo. Anaonekana, wacha niseme tabia sana, lakini kuonekana kwake, the appearance, anaonekana kama ni mwana kondoo. Kuna watu wako hivyo, unaona mtu ametulia tu, ametulia tu, na unaona huyu ni kama mwana kondoo, lakini akinena yeye ni kama yule mnyama anaonekana. Unajua, tulisoma na msichana mmoja, tulikuwa tunakaa na yeye when I was in secondary school. Alinyamazanga sana, mpole kabisa, msichana mpole, lakini ni mang'aa, ni mpole lakini ni hapa, hiyo ni Kiswahili hapa wapi? Mang'aa, mang'aa, mchungaji iko sawa, mang'aa. Somebody who is stubborn, stubborn. Mtata. Eh? Mtata eh? Haya. Eh. Kwetu ukiambiwa mang'aa, wewe yani husikiangi. Kichwa ngumu, mtu kichwa ngumu. Sasa huyu msichana, mwalimu wetu alikuwa anamuita wewe, wacha. Wewe silent mang'aa. Ni silent mang'aa. Umetulia lakini ukilipuka wewe ni bomb. Unaona wainjilisti wako na salamu. Wainjilisti usicheze na wasalamu, mna salamu zao. Utasikia wakisema ya kwamba panda mlima, panda. Nipe mlima, nipande. Mimi si nyama, mimi ni kisu, moto bila moshi. Hao ni wainjilisti. Tega bomb. Hiyo imefika hapa Tanzania. Inasema ni tega bomb ilipuke baadaye. Kwetu nasikianga hivyo. Wanasema tega, hata wainjilisti wakienda kazi yao wanatega bomb, wanazitega tu, wanazitega tu, wanatega zitalipuka baadaye, na zikilipuka unasikia watu 10,358 wamebatizwa. Bwana asifiwe. Tega, hata wewe sasa enda huko tega bomb, tega, tega bomb zilipuke. Sasa huyu mnyama yeye akionekana, anaonekana akiwa sawa, anaonekana akiwa na tabia, anaonekana akiwa na upole, upole ambao ni wa mwana kondoo. Lakini Biblia ikamalizia hiyo fungu la 11, akamalizia akasema namna gani? Lakini alinena kama joka. Sasa hapa tunaposoma huyu joka sasa tunaona occurrence ya tatu. Sasa joka ameingia tena wakati wa au mara ya tatu sasa. Ya kwanza ni katika Ufunuo 12 ambayo tumesoma pamoja, tulipoona mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito ako karibu kujifungua, lakini joka alikuwa tayari kurarua, alikuwa tayari kurarua yule mtoto. Joka akaonekana. Na ukisoma Ufunuo 12 utaona ya kwamba joka hatumii mnyama yeyote, yeye ndiye anakimbizana na huyu mwanamke, yeye ndiye anataka kumaliza huyu mwanamke, yeye ndiye anataka kumaliza mtoto, na akashindwa. Huyu mtoto ni Yesu, ni Injili. Shetani alijitolea kuimaliza mwenyewe na akafikiria ataimaliza. Pale jangwani hakutuma mtu, hakutuma mfalme, hakutuma mwingine. Yeye ndiye aliyekubaliana, akalikabiliana na Yesu, akampatia majaribu. Aliposhindwa sasa anatumia wanyama. Kwa hiyo Ufunuo 12 alijaribu kuua Injili, alijaribu kuua Yesu, ikashindikana. Biblia inasema alipoona mtoto amenyakuliwa, hiyo ni Ufunuo 12 fungu la 6, akapasuu, akamkimbiza yule mwanamke mwenyewe. Anakimbiza mwanamke, ni kanisa. Shetani ako after kumaliza kanisa la Mungu. Ufunuo 12. Na alipoona mwanamke amepewa mabawa mawili na anaruka kama tai na nchi imepasuka, imemeza maji ambayo aliyatoka mdomoni mwake amaliza yule mwanamke. Alipoona mwanamke ameenda na hajui atampata aje, Biblia inasema hiyo hiyo Ufunuo 12 fungu la 17 ya kwamba akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita na uzao wake, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shetani alipojaribu kuangamiza kanisa akashindwa, ndio sasa anapatikana katika Ufunuo 13 fungu hilo la kwanza. Akaingia ndani ya huyo mnyama, akampatia kiti na uwezo na nguvu zake amalize kanisa. Kwa hivyo ya kwanza shetani, joka, the dragon is after the church, but he is not going to pursue, he's not going to overcome the church. Yeye anafuata kanisa lakini hataangamiza kanisa. It's not gonna happen.
Hataweza. Atatesa kanisa kweli, atajaribu kweli, lakini hataweza. Na sasa anaingilia mnyama mwingine ambaye ni serikali ile ya Europa, na akawapatia kiti na uwezo na nguvu. Na ni kule Europa Wakristo wengi waliuawa. Do you know, kulingana na historia, kanisa limeua watu wengi kuliko serikali zingine. The church at that particular time, Wakristo milioni 50 waliuawa, wengine wakachomwa, wengine wakakatakatwa, wengine wakamalizwa bure tu kwa sababu wanamwamini Yesu. Na akajaribu shetani kwa kutumia huyo mnyama akashindwa, hata akalikufuru jina la Mungu aliye juu, hata akabadili majira na sheria, akaleta mafundisho ya uongo ili aangamize, lakini hawezi, na hata lishinda kanisa la Bwana. Neno linasema ya kwamba akaenda kwa mnyama sasa huyu wa tatu, pia akamfanya anene kama joka. The dragon, the first beast and the second beast are after the church. Joka, mnyama wa kwanza na mnyama wa pili wanakimbiza kanisa, wanataka waangamize kanisa la Mungu, lakini hawataweza. Fungu hilo la 12 sema anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Yohana anataka kutuonyesha jambo fulani hapa, ya kwamba hata ingawa kuna mnyama huyu wa pili, kile anafanya anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza, lakini si kila serikali katika mnyama wa kwanza. Anatumia uwezo wa mnyama yule alikuwa na jeraha la mauti nalo likapona. Anaposema kuhusu jeraha la mauti nalo linapona, inamaanisha ameingilia mambo ya kidini, kwa sababu yule aliyepigwa jeraha la mauti ilikuwa ni mambo ya kanisa, mambo ya dini, na ndio kulikuwa na ile revolution ya France ambao waliweza kuingilia Rumi. Kwa hivyo kama anakuja, basi ni kama anamtumia huyu ili wafanye kazi pamoja. Na huyu mnyama wa pili anafanya nini? Anawafanya watu wanaokaa duniani wamsujudu huyo mnyama. Unaposikia jina la kusujudu, then you understand, unaelewa ya kwamba hii si mambo ya kiserikali, hii si mambo ya kisiasa, haya ni mambo ya uungu, is a religious problem, ni shida ya kidini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema umsujudu yeye peke yake. Lakini tunaona shetani akitumia mnyama wa kwanza akifanya watu wamstaajabie na wamsujudu na wamuabudu mnyama wa kwanza. Hiyo ni Ufunuo 13 fungu la 4 na la 5. Sasa huyu mnyama wa leo pia naye anafanya watu wamsujudu mnyama yule wa kwanza. Lakini ukiangalia the underlying person, sio tu mnyama wa kwanza anayeabudiwa, lakini wanaabudu joka. Ni kwa nini shetani anataka aabudiwe? Ni kwa sababu vile nilivyokusomea Isaya 14 fungu la 14 linasema shetani mwenyewe akasema atakuwa kama Mungu. Ametamani aweze pia kuabudiwa, watu wamsujudu shetani. Hiyo ndiyo lengo lake, everybody to worship him. Na wakati alipokuwa anamjaribu Yesu, alimwambia Yesu, ukinisujudu mimi nitakupatia utawala, nitakupatia mali, utajiri, dunia yote. Hivyo ndivyo lengo la shetani lilivyo. Na hakuna kitu shetani ako na chake, kila kitu anakope kwa Mungu, na analeta kitu kinaitwa counterfeit. Analeta counterfeit, analeta kitu ambacho ni badia, ambacho sio halisi, lakini kinakaribia sana, kinakaribia sana huyu Mungu. Hata pale Kalvari wakati Yesu anakufa, wale wengine waliletwa wawili, ni mambo ya shetani, ili awe na wanaume wengine wawili wamkaribie sana. Si yeye atakufa peke yake, hata shetani ataleta muokozi. Hiyo lazima ataleta. Mungu akileta ndoa, shetani analeta yake.
Akisema mume oa mke, shetani analeta si lazima, hata wanaume wanaweza oana na wanawake wanaweza oana. Mungu akileta msalaba, shetani analeta ingine mbili. Miwili, analeta misalaba ingine miwili hapo ya kukuchanganya. Umeshajiuliza ni kwa nini Yesu akiangikwa hakuna mwanamke aliangikwa pale kwa msalaba? Kana kwamba hawatumiwi na shetani na wanakuwa majangili na wakora wako, lakini shetani akaleta wanaume wawili ili kuwe ni wanaume watatu hapo juu ya msalaba. Do you know, ungetokezea anywhere ukute hao wanaume watatu, hakuna vile ungejua huyu ni Yesu. Damu inafanana, wote ni wanaume, wote juu ya misalaba. Shetani yachanganya mpaka hata leo Sabato ya Mungu, pande moja kuna siku watu wanaenda kanisani na pande nyingine kuna siku watu wanaenda kanisani. Haiendi mbali. Umeshajiuliza ni kwa nini wengine hawakuchukua siku ya Jumatano na wengine Alhamisi au Jumanne ili tuwe ziko apart? Shetani hata kubali. Lazima analeta tu hapo karibu tu, karibu tu hapo. Hata kuna wakati mwingine unakaa kanisani na umekaa tu unafikiri tuko sawa, kibeti inapotea hapo hapo hapo. Shetani alikuja hapo, umekaa na akataimu kibeti yako hapo tu kanisa. Shetani haendangi mbali. Sasa hii nayo anataka watu wamsujudu kupitia kwa huyu mnyama ili kusujudu kukamilike. So shetani anapigana na mtoto, Ufunuo 12. Mnyama wa kwanza Ufunuo 13 waweze kumsujudu joka. Mnyama wa pili waweze kumsujudu joka. Chapter 13 of Revelation. Chapter 13 of Revelation is the promotion of the worship of the devil. The devil worship katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 inajaribu kumuuza shetani ili watu waweze kumwabudu. Let me tell you something. Wakati Mungu alipoangalia na akaona kile kinaendelea katika Ufunuo 12 na Ufunuo 13, hangenyamaza. Hangenyamaza. Ndio tuna Ufunuo 14. Do you know why we have Revelation chapter 14? It's because we have 13 and 12. Kama hatungekuwa na 12 na 13, hatungekuwa na 14. Ni nini iko 14? Chapter 14 ukisoma utaona malaika watatu. Pale umeona njoka, umeona mnyama wa kwanza, umeona mnyama wa pili. Hao ni watatu, nguvu tatu zinachanganya watu, mambo ya kuabudu. Mungu akaleta malaika watatu ambao utawasoma katika Ufunuo 14 fungu la 6 hadi fungu la 12. Fungu la 6 na la 7 inakuelezea kuhusu malaika wa kwanza. Anasema nikatazama na nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya anga akiwa na injili ya milele awaletee watu wote wanaokaa duniani. Na alipotamka fungu la 7 akasema nini? Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye. Tuko pamoja? Kwa hivyo malaika wa kwanza anafanya kile Kiingereza tunasema he is counteracting. He is reacting. Malaika wa kwanza anakuja na ujumbe kwa sababu kumewaka. Kumewaka Ufunuo 12 na Ufunuo na 3, shetani anakosesha watu, anataka aabudiwe. Kwa hivyo malaika anapokuja wa kwanza, anakuja kwa sababu watu wanaabudu joka, watu wanaabudu yule mnyama, wanamsujudu joka, wanamsujudu mnyama, na mnyama mwingine ametokezea, akosesha watu wa dunia. Malaika ametokezea. Malaika wa kwanza anasema msimsujudu joka, msimsujudu mnyama, msujudieni Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu shetani hakuumba na mnyama wa kwanza hakuumba na mnyama wa pili hakuumba. Yule aliyeumba ni Mungu wa mbinguni. Msujudieni peke yake, kwa sababu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Huyu malaika anakuja, haji tu na injili, anasema analeta hukumu. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Msujudieni aliyeziumba mbingu na nchi. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza, ili watu wafutwe mawazo ya kwamba tutaabudu shetani. Mungu anasema no, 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 no. Hauwezi ukasujudu shetani, sababu mimi ndiye Mungu hata aliyeumba huyo shetani. Malaika wa pili ukisoma fungu la 8 anafuata, anasema Babeli mji ulio mkuu umeanguka, huo muungano. Na watatu ukisoma fungu la 9 anasema kama utasujudu huyo mnyama. Okay?
Nitarudi hapo, acha tuendelee na huu ufunuo hapa. Anasema hivi, hawa wanyama watatu by the way, hawa wanyama watatu by the way, ukisoma Ufunuo 16, Ufunuo 16 fungu la 13, utaona Yohana akisema kwamba kisha nikatazama na nikaona roho tatu za uchafu mfano wa vyura. Kimoja kimetoka mdomoni mwa joka, kingine kimetoka kutoka nabii wa uongo, na kingine kimetoka katika mnyama. Ni hao hawa tu. Unaposoma Ufunuo 16 fungu la 13 inakuelekeza njoka, mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Si mnajua nikilenga hapa joka mnaelewa? Pale ni Ufunuo 12, hapa ni Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 8, na pale ni fungu la 11 hadi 18. Tuko pamoja wapendwa? Oi, watu hawa ninawapenda tu bure. Sijui ni kwa nini lakini nawapenda tu for free. Sasa wakati tunaposoma, by the way, hao unasikia hao watatu, roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu ni utatu usio mtakatifu wa shetani. Kiingereza tunaita the unholy trinity. Kuna holy trinity na hii ya shetani ni unholy trinity. Unajua shetani anapenda kukopi sana sana. Mungu akiwa na utatu mtakatifu na yeye analeta yake tatu, lakini si takatifu. Yake kuna njoka na kuna mnyama wa kwanza na wa pili. Wa kwanza anaitwa false prophet, nabii wa uongo. Unholy trinity. Joka ndiye baba, kwa hivyo tunamuita the anti-father. Anti-father, mpinga baba. Mnyama wa huyu wa Ufunuo 13 fungu la kwanza na la tatu ndiye false prophet, na huyo tunamuita antichrist, antichrist au mpinga Kristo, na watatu ni mpinga Roho Mtakatifu, anti Roho Mtakatifu, anti Holy Spirit. Shetani anataka kuleta yake, Mungu ameleta hapa, lakini anataka kutukoroga aweze kutuletea kitu ambacho hakina mbele wala nyuma. Anyways, tunapoendelea anasema ya kwamba fungu la 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, yule aliyekuwa na jeraha la upanga. Huyu mnyama anakosesha watu, amesema mambo ya kuleta miujiza, kufanya miujiza. Ana miujiza anafanya. By the way, watu wengi leo hii wamekoseshwa na miujiza. Unasikia hata watu wanatangaza wanakwambia njoo, alafu tarajia miujiza, uleta wagonjwa, leta viwete, lete, lete, na ni watu wa Mungu. God does not prove himself to be a God through miracles. Mungu haji kutuelezea kwamba yeye ni Mungu, aonyeshe ya kwamba ni Mungu kwa kupitia kwa miujiza. By the way, kwa Mungu hakuna miujiza. Mungu hana miujiza. Anapofanya ile kitu anafanya ni ordinary kwake. Anapotenganisha maji na bahari, hiyo ni kawaida. Ni kama katoto kaje kakwambia, unajua mama yangu anafanyanga miujiza. My mom. My mom anafanyanga miujiza. Imagine. Aje, mom, kuna siku aliweka kikombe kimoja ya maharage akaweka kwa maji usiku wote. Asubuhi zilikuwa kama vikombe mbili. Hizo maharagwe yote ilifura ikajaa sufuria. Mama anafanya, hata kuna siku akipika mchele una kikombe moja inajaanga kwa sufuria. Mama yangu ni kama Yesu vile aliongeza mikate na samaki. Kama mchele kidogo alafu ina my mom. Hiyo mama wewe utaona kama ni muujiza unafanya kweli. Ati mtoto amekusifu mpaka hapa unakuja unasema natoa ushuhuda, mimi mtoto Mungu amenisaidia nafanyanga miujiza. Hiyo utajisifu kweli? Si unaona hii katoto ni kajinga tu, ni vile hakaelewi ya kwamba kuna kufura. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Hata sisi wanaume tunajua mama anaweza fanya miujiza. Mama anaweza fanya miujiza. Watoto, mama anaweza fanya miujiza. Mama utampatia tone moja tu ya maji hivi, a drop. Amen. Upatie a drop ta, hiyo inatosha. Atakuletea kijana kama unaelewa kile ninavyosema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mama anafanya miujiza. Unaweza mpatia tone moja pa apasue ziwe mbili uone mapacha. Hiyo ni miujiza mama. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba si ya kwamba anafanya miujiza. Kwa hivyo Mungu naye wakati anatenda jambo lolote lake kwetu linakaa kama ni miujiza, lakini si miujiza. It's ordinary to him.
Kwetu ndio miujiza, miujiza iko kwetu. Sasa shetani anaelewa hivyo, kwa hivyo atakosesha watu wengi duniani kwa miujiza. Alifanya hivyo Misri. Ukisoma Kutoka 7 hadi 9, 7 to 9 Exodus, utaona Mungu alileta miujiza kupitia Musa, nao wale wa Misri walifanya pia miujiza. Musa akaangusha kijiti ikawa nyoka, wachawi wa Misri wakaangusha nao ikawa ni nyoka. Kwa hivyo miujiza shetani pia anaweza fanya. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 6 fungu la 14 anasema shetani pia hujibadilisha na watumishi wake pia wanakuwa ni wa nuru. Shetani pia anaweza fanya hivi tuko yote. Sasa katika huyu mnyama ataangusha moto kutoka mbinguni watu wote wakiona, ili awakoseshe. Fungu la 16 anasema hivi, anasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa. Oh, samahani, nirudi kidogo. Anafanya sanamu, anatengeneza sanamu. Sanamu ni nini? Muungano wa wale wanyama, the ecumenical movement, that oneness. Wanapokuja pamoja watengeneze Babuloni ingine, wanatengeneza muungano, muungano wa dini, muungano wa imani, muungano pamoja, waweze kuwa na the new world order. Mfano yule atafanya sanamu ya mfano yule wa kwanza, vile alivyokuwa atatengeneza ingine na ataiweka pumzi ili inene, ili yule hata abudu yule mnyama auawe. Fungu la 16 basi linasema ya kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Anatengeneza sanamu. Hii sanamu anatengeneza, analeta watu wote wa dini pamoja. Watakaposhikana watapanga mipango mipya ya dunia. Kuna serikali inaundwa itakayoleta mambo pamoja, watu wote wakusanywe kuwe pamoja. Inaitwa the New World Order, mpango mpya wa dunia. Viongozi na wakuu wa dunia wanapanga kuweze kuwa na kiongozi mmoja wa dunia, kuweze kuwa na pesa moja ya dunia, hata waingilie sabato ya Bwana. Wakiangalia na ukiangalia leo uchumi unasoroteka karibu kila mahali, na watakaa warekebishe uchumi. Njia moja ya kurekebisha uchumi ni kuweza kusema watu wawe na siku moja peke yake ya kuabudu, sio siku tatu, sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Kati ya tatu watafuta moja. Na unajua ni gani itafaulu? Ni Jumapili. Na itawekwa sheria inaitwa National au International au World Sunday Law. Itakuwa ni sheria, upende usipende, watu watasurutishwa waabudu hiyo siku. Na basi ili waweze kufanya kulingana vile wanatakana, lazima kutajulikana. Na unajua ukitembea barabarani vile ulivyo, hautajulikana unaabudu Sabbath, unaabudu siku ingine, unaenda kanisani au hauendi. Hivyo basi ili watu wajulikane, kwa sababu kuna wengine watakataa, watakuja na hiyo namba ya mnyama 666. Hiyo 666 itaweza kuwa ni card au itaweza kuwa ni chip. Inaweza kuwa ni kidude unawekwa kwa mwili au kwa kipaji cha uso. Na ukiangalia anasema ya kwamba ataweka watu hiyo chapa ya mnyama. Kama umesikiza vizuri, amesema katika fungu la 17 ya kwamba tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule, hesabu ya jina lake. Hiyo chapa itawekwa wapi? Fungu la 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo lugha ndiyo imetumika katika Ufunuo 7 tulipoangalia malaika akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapokwisha kuweka watumishi wa Mungu muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Hakuna shetani kitu anatengeneza yake, hakuna kitu anatengeneza yake, anakopi. Aliposikia Mungu anaweka watu muhuri katika vipaji vya nyuso, naye akatengeneza yake pia, ataweka watu katika vipaji vya nyuso. Tena Hii muhuri wa Mungu uko na jina la Mungu. Kumbukeni tulisema jina la Mungu, eneo ya Mungu iko hapo katika muhuri wa Mungu, jina la Mungu. Ufunuo 15 inasema ya kwamba walikuwa na jina la Mungu katika vipaji vya nyuso zao, sheria imeandikwa katika roho zao. Naye shetani pia anataka kuweka hiyo muhuri kwa jina lake, watu wawekwe, kukosesha watu bure. Sasa hii mnyama ni nani? Wakati kulikuwa na mateso pale Europa, watu wa Mungu walikimbia, wakatoroka Europe, wakakimbia wakaja hapa inaitwa Marekani. They went to America. America ilianzishwa na wakimbizi waliokimbia kwa sababu ya vita vilivyokuwa vya Europa, na wakakaa wakaanzisha serikali na wakaweka constitution ambayo ilipitishwa kabla ya mwaka wa 1776, 1776, wakienda kupata uhuru wao tarehe 4 mwezi wa 7 wa mwaka huo, walikuwa na constitution. Na walipotengeneza constitution, walipoanza, walianza kuongea we the people. Walianza na we the people, na wakaweza kuweka demokrasia. Na tunajua demokrasia ni serikali ya watu inayoongozwa na watu ambao wanashiriki wote. Democracy is the government of the people for the people. Si ndio? Ni ya watu. Hiyo ni serikali ya watu. Kwa hivyo wao wako na uhuru. Wao walipokaa chini, wazee 56 wakakaa kutengeneza katiba ya Marekani. Wakaanza na mambo mawili, freedom. Wakasema we need freedom. Tunataka uhuru, uhuru wa kuabudu na uhuru wa siasa kiserikali. Wakatenganisha dini na kanisa kabisa. Kama wewe uko laini ya kanisa, kaa na mambo ya kanisa. Kama wewe ni mambo ya siasa, kaa na mambo ya siasa. Lakini hauwezi ukawa na yote mbili. Kama ni kanisa, wachana na siasa kabisa. Hapa ni kuabudu, hii ni serikali ya huko. Na waliheshimu, walikaa na ikapitishwa. Na wanaheshimu kanisa na wanaheshimu serikali. Lakini hivi leo ukiangalia wanaingilia. Hivi leo Marekani imeharibu maneno, kwa sababu walikuja wakaingilia hata mashule, wakatoa jina Mungu. Huwezi ukaenda Marekani uende shule usikie watoto wakifundishwa mambo ya kidini, usikie watu wakifundishwa Christian education. Hakuna, ilitolewa. Wakaingilia hata amri za Mungu zikatolewa, hata kotini zikatolewa, wakatoa. Na ukaona Amerika sasa ikawa ndiyo chanzo, ndiyo sasa kama ndiyo shimo ya uasi. Ukiangalia hii Hollywood ndiyo imeharibu, imebomoa nyumba. Hollywood stars wale tunataka kukope, hao ndio wamekereketwa na shetani zaidi. Wanaoana leo, kesho kutwa wanaachana. Dini ndoa haina heshima. Hii Marekani imeharibu kabisa. Ukienda Hollywood hapo ndio utaona wakora wengi ambao wanafanya vituko. Msichana anaolewa leo, anaitwa Kim Kardashian, anaolewa leo, ametumia pesa milioni 72. Anatumia pesa nyingi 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 ya ndoa, anakaa miezi 3 wanaachana. Miezi 3 wanagawana. Kama kuna watu wanaachananga kwa ndoa, waita watu wa Hollywood. Na hiyo ndio tunapenda, ndio inatushape. Marekani hawana shida, wakaanza LGBTQ, mambo ya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na ikawa sasa hiyo inasifika mpaka inakuwa ni community inasifika. Wakati wa Obama hii LGBTQ imekuwa na nguvu zaidi, sababu wanamfanyia siasa, wanamfanyia, na kwa hivyo anapata kitu kutoka kwao. Hata kama Trump ni mbaya, tunashukuru Trump. Alipoingia kwa ofisi alisema mimi sijui gender nyingine, najua mbili peke yake. Mbili. Kama wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke. Kama wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamume. Mambo ni mawili, kwa sababu Amerika ilikuwa imeenda zaidi. Amerika inaendanga zaidi hata nayo. Wacha nitafute kama nitapata hiyo kitu nataka kutafuta, imekuja kwa kichwa saa hii nikuonyeshe kitu ya kutisha. Marekani. Na sioni hiyo kitu, sijui sasa iko wapi. Iko wapi?
Sasa hiyo kitu kwa nini haiko hapa sasa? Na ningewasomea niwaonyeshe wao vile ambavyo wako. Jeda, unasikia mtu labda nikipata nitawasomea tu. Unasikia hata tukijaza, ninaenda kujaza kazi, unapewa application form unajaza, unaulizwa wewe ni male, male, female, other, spirit, transgender, e, gender. Kule majenda ilikuwa imekuja sana. Mpaka wanaweka wanaume ambao wanajifanya wao ni wanawake, wanawekwa kwa timu za mpira. Sasa mnacheza hapo, msichana anakutana, bu, unasikia vile umelimwa na hii mwili, hiyo ni mwanamke kweli? Muko kwa timu. Shetani alienda Amerika. Unajua hata shetani alipanda ndege akaenda Amerika, hapo ndio amekaa. Lakini sasa huyu ndugu yetu anaitwa Trump amejaribu kuleta sanity. Watu waelewe ya kwamba ni wewe ni mwanamume na wewe ni mwanamke. Lakini shetani hivyo ndivyo anafanya. Vituko mingi mingi sana. Na serikali ya Amerika unaona ina shape dunia. Yeye alianza sawa, pembe mbili kama za mwanakondoo, lakini ananena kama joka. America in prophecy ndio huyu mnyama wa Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 18. Amerika ndio itajaribu ili muungano wa Europa na kanisa iweze kuwa na nguvu, kwa sababu iko super power. Na ndio unaona haiwezi ikakubali serikali ingine duniani, iwe ni China, iwe ni North Korea, iwe ni Russia, iweze kuinua kichwa. Hawezi, sababu wao ndio njogoo ya dunia, ndio the world's policeman. Ndio unaona mwaka wa 1989 ndio wanaingilia hata yule Iraq, Saddam Hussein ni wao. Wao ndio tena wanaingilia Libya, Gaddafi ni wao. Wao ndio tena unaona wanakamatana huyu mwanaume anaitwa Osama. Wao ndio unaona wanaingilia kila mahali duniani. America in prophecy. Yohana alimuona akaona ni mnyama ako na pembe mbili kama za mwana kondoo, lakini atanena kama joka. Atanena kama joka. Lakini anasema hiyo sheria nimekwambia itakayopitishwa ili ujulikane, utawekwa chip au utapewa kadi. Sijui watatumia njia gani, lakini itakuja, maana Biblia imesema itakuja. Na anasema hautanunua wala kuuza. Kwa hivyo ukiwa na hiyo chip, ukienda kwa duka inalia ti, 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 uko sawa. Umeendanga kwa duka unaona unakaguliwa. Ti, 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 ti. Hebu pinduka hii. Mnanielewa? Itakuwa hivyo. Unaingia supermarket, kama uko na hiyo chip ina recognize uko sawa. Wale hawako sawa unakamatwa. Hautanunua na hautauza. Na wakati huo ndio utaacha, watu wataacha miji mikuu kama hii Dar es Salaam. Maana hapa haupandi kila kitu. Si kila kitu unapanda, haupandi sukari, haupandi chumvi, unaweza panda viazi, lakini mafuta haupandi. You have to buy. Sasa wataacha miji mikubwa, watoke kwa miji mikubwa, wakimbilie kwa vijiji dogo, waende kwa vijiji na vitongoji huko mbali, waache miji mikubwa. Na ndio mtatoka kwa hii kanisa. Watu hawataabudu kanisani, hatutaishi hapa milele, itachukuliwa na hautashitaki. Ukienda kushtaki unaulizwa uko na kadi? Hapana, ingia ndani, ndio tulikuwa tunatafuta. Watu watachukua nyumba yako, gari yako. Watu wa Mungu wataumia, watateseka. Wakitoka miji mikubwa watatorokea mapangoni na mbali na vijijini. Lakini kutatolewa sheria. Amesema ya kwamba kama hauna uawe, inaitwa death decree. Atatoa sheria wauawe wale hawana namba ya mnyama, wauawe. Ndio sasa watatoka kwa vijiji wajifiche mapangoni, waende, watakuwa kama ule wakati wa mitume, wakati walipotoroka Yerusalemu mwaka wa 70 AD, wakati ilikuwa inaangamizwa. Sasa hii namba inatoka wapi? Tumeambiwa namba ya mwanadamu. Wakati Emperor Justinian alikuwa anapeana title kwa papa, aliwapatia jina inaitwa Vicarius Filii Dei. Andika kama unaandika, tufanye hiyo haraka haraka, dakika 2 tumalizane. Vicarius kama unaandika, andika ukitoka juu kwenda chini. VIC. Ukiangalia kwa screen utaiona, ndio hiyo iko kwa screen. Kwa hivyo utaona ni Vicarius. Jina la pili ni Filii na ya tatu ni Dei. Jina Vicarius Filii Dei linamaanisha the representative of God on the earth. Hiyo ndio title walipewa. Utaipata kwa kofia ya Papa Pope, imeandikwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei Kirumi au Kilatini. V ina value ya 5. V ni 5 Roman numbers. I ni 1, C ni 100, R na A hazina value, I ni 1, U na V ni 5, U ni 5, S ni 0. Ukifanya total ya Vicarious ni 112, Filii F I L I I, F ni 0, I ni 1, L ni 50, I I 1 1, total ni 53, D ni 500 na E ni 0, I ni 1, hiyo ni 501. Total ukifanya zote itakuwa ni 666. Hiyo nitauliza iweke kwa screen, hata wale watarudia kwa YouTube wataiona ili iweze kujihesabia hiyo. Kwa hivyo wakati huyu mnyama anafanya hiyo kazi yote, naye Mungu amepanga kuokoa watu wake, anasema mtu yeyote, malaika watatu, mtu yeyote atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake na mkono wake, yeye naye atakunywa kutoka kikombe cha ghadhabu ya Mungu kisichochanganywa na maji, kisichochanganywa na huruma za Mungu. Kwa nini uangamie? Mungu anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu ambao wanazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Naomba tusimame tuweze kupata maombi sote. Naomba tusimame ili tuweze kuomba pamoja. Na nauliza wale tu bado wamekuja leo, wao ni wageni, ungetaka hakika kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono mahali ulipo. Inua mkono mahali ulipo. Hata kama uko katika vituo, jitolee uweze kumkubali Yesu. Hata wewe ubatizwe. Nani ambaye angeomba abatizwe? Asante sana. Naona mkono mmoja. Nakuuliza ukaribia hapa tuombe na wewe. Njoo tu. Is one second. Njoo tu tuombe. Tunataka kuomba. 1 minute. Hatutashinda tukiita watu, mlijua hivyo tulisema njoo tuweze kuomba. Njoo, njoo tu, njoo, njoo, njoo tuombe. Yule ameinua mkono pale angetaka kuweza kumkubali Yesu na kuweza pia kuhesabiwa kwa wale wanaowabatizwa. Watu tumefika.